Mheshimiwa Prime Minister, mimi ni wako. I am loyal to you. I'm loyal to His Excellency President Uhuru Kenyatta. Gavana wetu yuko hapa, viongozi wote wako hapa, gavana ambao wamekuja na wasalimu kwa heshima nyinyi nyote, asanteni sana. Leo tuko katika kitu ambayo mimi naweza kuita pre-wedding kwa sababu ni kionjo chama ndogo sana inaitwa KUP ambayo imeanzishwa hapa na chama ya ODM wanaungana. Hiyo mimi nimekuja ku witness kwa sababu ni pre-wedding ya kwetu hapa kinyumbani. Nimekuja kuangalia. Lakini kwa kusema kweli, Your Excellency, mambo yanaanza hivi. I can tell you this. Your supporters will not just be these two parties. Your supporters wako katika KANU, katika Jubilee, katika UDA, katika hii county. There are so many who support you. Kwa hivyo sisi ambayo tumekuja ku witness hii tunasema is a good step. One thing, kitu kimoja ambayo mimi naamini kwa moyo wangu wote ni ya kwamba hao watu wakipewa nafasi ya kuchagua kati ya wewe na Mheshimiwa Ruto na waheshimiwa wengine, mimi nataka kusema West Pokot wachagua Raila Amolo Odinga, na si kwa sababu ametupatia nini, lakini ukweli usemwe vile mwanzilishi wa Tanzania aliyosema, Mwalimu Nyerere alisema, ukiona mtu anakimbilia Ikulu ama analilia Ikulu sana mpaka anataka kutumia pesa kuingia Ikulu, mkiona mtu kama huyo, ogopeni huyo mtu kama ukoma. Alisema, si mimi ndio nilisema, ni rais mwenyewe wa Tanzania ndiye alisema. Kwa hivyo ninyi mkiona mtu anakimbilia kiti yeyote mpaka anataka kutumia pesa kununua, ogopa hiyo mtu. Akitaka kuwa MCA ama MP, ogopa hiyo mtu. Huyo mtu ana nia yake tofauti. Huyu mzee amepitia magumu na amesimama mpaka sasa. Mnasukuma yeye, mnanyang'anya yeye, ako pale pale. Anapenda Kenya kuliko wale wengine wote ambao watasimama na yeye. Kwa hivyo yangu ni kukushukuru tu, Your Excellency, I am your servant. Wajameni, mimi nikiwa majority leader kwa Senate, mimi nasikiza watu wawili, huyu mzee Raila Amolo Odinga na nani? Na Uhuru Kenyatta. So ukiona mimi nakuja kwa sababu niko na idhini ya kuja hapa. So wengi, hata mimi nafikiri kuna watu wa KANU wako hapa. Mnaona kama, hebu wasimame kama wako wa KANU ambao walikuja tu, hata kama hawakualikwa wakuje tu, ni wengi. Kwa hivyo tuko hapa na watu wa, of course, Your Excellency, hao wote ambao wamevalia kofia hii ni watu wa KANU, ijapokuwa ni kofia tu. Tukianza na gavana huyu mwenyewe ni mtu wa KANU. Kwa hivyo nyamwachanye Pokot mwoko anyi Pokot kweli. Akwa Pokot katororie ne wane sai. Chikwa KANU lakau. Yasa majamu wako Pokot ka konga. Sasa ngale kwa jon. Majamu wako Pokot ka konga. Kangu na pre-wedding asete. Kanyo na tokure wa chama ni kwa chon lodeng. Chang chama ni choche mapondon melo denyo pun. Tutaunganisha watu wengi ndio watakuwa wakipigia kura. Mtamu wako aliendie.
Atasu hapo ko cholende kepe kiyaklende wheelbarrow. Kepe ketanga kulende Yuda. Eh? Moja tebe kwa la karpa kwa ne ninyu pe kwa karpa kwa ne ninyu nganye tumburi. Shida ni chae. Nyarlu na ki nyarile ko. Tapanu na ko kai. Akwa ba ko maker mu. Kerpa man. Na yule mtu ambaye anatuongoza kwa kweli ni man ni baba. Kwa hivyo tumekuja, tutaendelea kukaa na wewe na kwenda na wewe na kuendelea kutoka sasa mpaka wakati ya kura. Sisi tuko, hata wale watu wangu wako katika Oka, bado nawaambia tu, the best choice ni baba. Kwa sababu mimi najua ile ukweli imo ndani na ile roho wa kuhudumu, wa kufanyia Wakenya wa kazi. Very few people can reason and work like you do. Tunakushukuru West Pokot, you'll come again. Leo ni kionjo tu, utarudi tena. Asante, Mungu awabariki.
Haya, asante, asante sana Senator. Mimi nataka kutafanya tangazo moja.